Hebu watawanye sasa kwa damu ya mwanakondoo. Waliokaa juu ya mawe watawanye kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye sayari watawanye kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye madhabahu watawanye kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye chemichemi za maji watawanye kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo na kwenda kuwatawanya kwa damu ya mwanakondoo. Waliosimama kinyume na siku ya leo ya Jumapili kwa damu ya mwanakondoo, wakaleta kila namna isiyofaa kwenye maisha yetu kwa damu ya mwanakondoo. Waliosimama kinyume na mkutano wa Bwana kama vile Kora na Dathani na Abiramu waliosimama kinyume na mkutano wa Musa kwa damu ya mwanakondoo, nchi ikafungua kinywa chake ikawameza wangali hai. Nami natangaza kuanzia sasa, iwe kiumbe chochote ambacho kimekaa kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, kimepanga mabaya juu ya kanisa hili, kimepanga mabaya juu ya watu hawa, kimepanga mabaya juu ya ibada hii, kimepanga mabaya juu ya kinachoendelea asubuhi ya leo, nami nasimama kinyume kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayeta ina mahandilo botaraba, kwa damu ya mwanakondoo iratarababa iratarababa, na watupia mishale kwa damu ya Yesu, ninawatawanya kwa damu ya mwanakondoo adui zangu wote kwa damu ya Yesu, adui zangu wote kwa damu ya mwanakondoo. Maana Bwana akasema alipomwokoa Daudi na mkono wa adui zake, ndipo Daudi akamwimbia Zaburi. Alipomwokoa Daudi na mkono wa Sauli, na ninaamuru kuanzia sasa kila Sauli wa maisha yangu aliye mahala popote Tanzania iratarababa au Kenya rekapa ya mandorobo au Uganda rekapa ya mandorobo Ethiopia remandorobo shatarababa, kila adui yangu yoyote aliye upande kinyume nami ili kunipinga kunitupia mishale, leo natupa mishale juu yao rekapa ya mandorobo, maana nimewekwa asubuhi ya leo juu ya falme, nimewekwa asubuhi ya leo juu ya mataifa, nimewekwa asubuhi ya leo ili kuangamiza, ili kuangamiza. Ninaangamiza kuanzia sasa kila kilichotokea kuzimu kuja kutesa, kila kilichotokea kuzimu kuja kuharibu, ninakiangamiza saa hii. Hebu angamiza wewe kwa damu ya mwanakondoo kila aliyetokea shimoni kuja kutesa, hebu mwangamize kwa damu ya kondoo. Aliyekuja kufanya vita, hebu mwangamize kwa damu ya kondoo. Imeandikwa wale mashahidi wawili, wale mashahidi wawili, maandiko yanasema kuzimu rekapa ya mandoraba rakamandorobo shatarababa, mnyama kutokea kuzimu akapanda ashindane nao, naye akawashinda. Hebu mpige aliyepanda kutokea kuzimu ili ashindane nawe. Mpige yeyote aliyetokea kuzimu au aliyepewa agizo na kuzimu kushindana na wewe, katika jina la Yesu ninamwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Ninaangamiza kazi zao, mipango yao kwa damu ya Yesu. Rekapa ya bato eratana mandorobo, ninashambulia kwenye ulimwengu wa roho, ninashambulia kwenye ulimwengu wa roho. Hebu shambulia, shambulia kwa damu ya mwanakondoo, shambulia usiwache, shambulia usiwache. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Bwana kwa mikono milegevu. Hebu kataa kufanya kazi hii kwa mikono milegevu. Achilia uweza wako ulio ndani yako, achilia moto ulio ndani yako, achilia visu, achilia panga, achilia silaha zilizoko ndani yako. Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, maana kwa wewe Bwana atavunja vunja, kwa wewe Bwana atavunja vunja. Asubuhi ya leo simama mahala palipobomoka, simama katika zamu yako, simama mahala pako. Iratara peli ya matorobo shata, ninawatawanya, natupa mishale kwa damu ya mwanakondoo, natupa mishale, ninawatawanya kwa damu ya Yesu, ninawatawanya kwa damu ya Yesu, ninawatawanya asubuhi ya leo, ninawatawanya wiki nzima, ninawatawanya mwezi mzima, ninawatawanya makanisa kapa hii miezi iliyobakia kuelekea Disemba, ninawatawanya waliokaa ili walete ajali, ninawatawanya waliokaa ili watimize ahadi zao walizoziahidi kwenye madhabahu zao. Hebu watawanye sasa, mipango yao haitasimama, mipango yao haitasimama. Kila ajali walioipanga katika jina la Yesu leo naifutilia mbali kwa damu ya Yesu. Ajali ya moto, ajali ya gari, ajali ya chochote walichopanga ninafutilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Mipaka takapa eratana mandorobo, mikakati yao walioipanga asubuhi, mchana na jioni katika maisha ya mtu huyu, kwa damu ya Yesu na kwenda kubatilisha, na kwenda kuangamiza, na kwenda kuharibu, na kwenda kusambaratisha. Maana imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka na malaika zake, na wakapigana wala hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana tena. Hebu waondoe sasa, mahala pao pasionekane, mahala pao pasionekane, mahala pao pasionekane. Waliokaa kwenye vichuguu kwa damu ya Yesu watawanye, na watawanya, na watawanya, na watawanya. Waliokaa kwenye chemichemi ya maji, waliokaa chini ya bahari, waliokaa kwenye anga, waliokaa kwenye ving'ondo, waliokaa kwenye nyoka.
Wanaotumia wadudu, wanaotumia wanyama, wanaotumia ndege, kwa damu ya Yesu Kristo ninawatawanya kwa damu ya Yesu. Eratarabatorubo, eratarabababa, ninawatawanya kwa damu ya Mwanakondoo. Watawanyike, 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 watawanyike. Waliosimama kinyume na ibada ya leo, tusiuone mkono wa Bwana, watawanye kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Waliosogeza karibu silaha zao watawanye kuanzia sasa. Walioleta karibu shida zao watawanye kuanzia sasa. Waliokuja na farasi wao na magari yao ya vita watawanye sasa. Maandiko yanasema mfalme wa Shamu akampelekea jeshi, akampelekea jeshi lenye farasi na magari ya moto na magari ya chuma, akampelekea mtumishi wa Bwana katika nchi yake mahali alipokuwepo. Elisha alipotoka akawatia upofu, akawatia upofu, akasema, e Bwana kusi watie upofu wasilione jua. Na ninawatia upofu waliomzunguka Elisha, ninawatia upofu waliomzunguka mtu huyu mwanafamilia hii kwa damu ya Yesu. Waliozunguka kanisa la Injili inayobadilisha, ninawatia upofu waliozunguka kwa ajili ya vita, waliozunguka kwa ajili ya mabaya, waliozunguka kwa ajili ya kwenda shida na dhiki, na watia upofu, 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 wasilione jua kwa damu ya Yesu. Waende kwa kupapasa kama ambavyo Lutu akiwa Sodoma na Gomora akatembelewa na malaika wawili. Wale watu wa mji ule wakazunguka nyumba ya Lutu, wakazunguka nyumba ya Lutu wakitaka kuvunja mlango ili waingie kuwatoa wale wageni. Nami naamuru kuanzia sasa, waliozunguka nyumba ya Lutu mahali hapa, waliozunguka nyumba ya Lutu mahali hapa ili kuvunja mlango, ili kufanya mabaya, ili kutenda yasiyofaa, ninawatia upofu, ninawatia upofu wasilione jua, ninawatia upofu waende kwa kupapasa, waende wakipapasa, wasilione jua kwa damu ya Yesu. Kama vile Elia eratarababa eratanamandorobo aliposhusha moto wale maakida 50 wa vikosi vya mfalme waliokuja kumkamata, akashusha moto. Hebu shusha moto sasa juu ya kila aliyetumwa kuja kukamata. Kuna waliotumwa na mfalme kutokea Shamu, kuna waliotumwa kutokea nchi za mbali, kuna waliotumwa kutokea kuzimu, kuna waliotumwa kutokea ndani. Hebu shusha moto, shusha moto, shusha moto uone kwa damu ya Yesu. Ninashusha moto, ninashusha moto kama Elia alivyokuwa mlimani akafuatwa na akoka payama vikosi 50 vya mfalme waliotumwa. Nashusha moto uwateketeze, nashusha moto uwateketeze waliotumwa, askari wa moto, askari wa maji, askari wa nchi kavu, askari wa angani, ninaamuru moto wateketeze kwa damu ya Yesu. Ekapayamataraba Eratarababa, teketeza, teketeza kwa damu ya Mwanakondoo. Rekapashatata irataramakamama iratarabababa iratarabatoroboshana eriamandoroboshata irakapayamandara. Kama vile Paulo alipokuwa anamhubiria mtu mmoja kwa gavana rekapayamandara wa malkia wa Sheba ili ahubiriwe Injili iokolewe, lakini Elima yule mchawi akashindana naye akamtia moyo wa kuacha ile imani. Ndipo Sauli ambaye kwa Paulo akamtia upofu akasema, ewe mwana wa Ibilisi, usiache kuzipotoa njia za Bwana, uwe kipofu kwa muda. Hebu watie upofu sasa waliokuja ili kukuzuia usilipokee neno, usiliamini neno, usilishike neno, usitendee kazi neno. Watie upofu kuanzia sasa kwa damu ya Mwanakondoo. Wakina Elima wachawi waliokuja njia moja, ninawatia upofu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Nawatia upofu, nawatia upofu, nawatia upofu kwa damu ya Yesu. Rekapashata erataramandorobo. Alika uwepo wa Bwana sasa, alika nguvu za Mungu sasa, alika malaika wa Bwana sasa. Erataramandorobo, enyi malaika wa Bwana mliotumwa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuachilia nguvu na utukufu mahali hapa, malaika wa kanisa la Injili inayobadilisha erakapayamandara, malaika wa zamu rekamandoroboshata, malaika wa utukufu wa Bwana, jaza nyumba hii na utukufu wa Bwana, jaza nyumba hii na utukufu wa Bwana. Ibada ikawe tofauti. Tunahama katika ulimwengu wa mwili, tunapeleka katika ulimwengu wa roho. Ibada yetu ikafanyike kwenye ulimwengu wa roho, ibada ya kweli, ibada safi kwa damu ya Yesu. Kila aliyekuja na roho ya uzito ninainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyekuja na unajisi ninauondoa kuanzia sasa. Kila aliyekuja na uovu wake ninaunyamazisha sasa, naweka chini ya miguu yangu.
Nguvu, achilia roho ya hekima, achilia roho ya shauri, achilia roho wa Bwana akatamalaki, akatawale mahali hapa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata heratarabandoroboshata heratarabatorobo heratarabatorobo shandaraba heratarabatorobo shandaraba herataramandorobo shindiriabataraba. We worship you, Lord.